Serikali imetangaza msako mkubwa nchini unaolenga magari ya umma yenye kasoro barabarani kabla ya msimu wa siku kuu. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, ongezeko la ajali linahusishwa na magari yasiyostahili kuwa barabarani.
In the long run, we are going to partner with the private sector on the question of inspection of vehicles so that we can achieve higher numbers of inspection to ensure that all vehicles are achieving the required standards.
Murkomen pia amesema kuwa shirika la reli nchini litaanzisha huduma za treni za kila siku kuanzia wiki ijayo, hasa kwa abiria wanaoenda magharibi mwa Kenya. Chini ya mpango huo, treni hizo zitabeba zaidi ya abiria 800 kila siku, hatua inayolenga kupunguza msongamano na ajali barabarani.
The Kenya Railway Corporation is going to have scheduled rail transport from Nairobi to Kisumu. So you have opportunity to carry most people to the western part of the country from 21st, around 21st of this month, up to first, second, third, when people will have returned back to Nairobi.
Naye meneja wa mamlaka ya usalama wa barabarani Samuel Msumba amewatahadharisha madereva wanaokiuka sheria za barabarani kuwa watapokonywa leseni.
Kutakuwa na maafisa hawa wengi barabarani. Itakuwa pia ni vizuri ikiwa mtaenda mfike mahali ripoti, wasema huyu jamaa anakwenda spidi, huyu jamaa anakaa mlevi, ripoti kisa kama hicho. Kuna nambari ambazo ziko katika mitandao yetu na nafikiri tutawapatia ili muweze kupeperushia wananchi ili waweze kuripoti visa kama hivi.
Kulingana na takwimu za NTSA za mwaka wa 2021-2022, zaidi ya watu 20,800 wamehusika katika ajali za barabarani. Idadi hiyo ni ongezeko la asilimia 4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliotangulia. Faith Anyula, K24, saa 1.